Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu, lakini pia usiache kutani on alama notification kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya NBC Premier League ambayo ilikuwa ikipigwa leo March 12 mwaka 23 katika viwanja mbalimbali majira tofauti, yameweza kupata matokeo mbalimbali ambayo tutaenda kuiangazia kwa haraka haraka, lakini pia kuangazia moja kwa moja msimamo wa ligi kuu NBC Premier League kwa leo Machi 12 mwaka 23, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa ukipigwa kati ya Coastal Union dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa Coastal Union dhidi ya Singida Big Stars kugawana pointi 1-1, ambapo goli la kwanza liliweza kupatikana kwa Coastal Union kupitia mchezaji wao Gerald, lakini goli la kusawazisha la Singida Big Stars dakika 70 liliweza kupatikana kupitia mchezaji wao Adiang ambao aliweza kupata through ya goli 1-1 katika mchezo huo na kutamatika kwa goli 1-1, ambapo Singida pamoja na Coastal Union mchezo uliweza kutamatika hivyo. Huku mchezo wa pili tulikuwa tukiuangazia kwa jicho la pepo na mashabiki wengi ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold ambao ulikuwa ukipigwa katika uwanja wa Chamazi, ambapo mchezo huu umeweza kutamatika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 3 na kuchukua alama tatu nyingine kwa upande wa NBC Premier League. Kumbukwe mchezo huo Geita Gold waliweza kutangulia goli la kwanza katika kipindi cha kwanza, na baada ya mapumziko dakika 48 tu Kenedy Musonda alitia nyavuni goli la kwanza, na dakika mbili mbele Clement Mzize aliweza kupata bao la kichwa na kuweza kuwapatia goli la uongozi klabu ya Yanga, huku dakika 70 kupitia winga wao Jesus Moloko aliweza kupata bao la tatu na Yanga kumaliza mchezo huu kwa bao 3-1 dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Chamazi na kutupatia msimamo uliokuwa kama ifuatavyo, ambapo Yanga ataendelea kuwa juu kileleni tena katika msimamo huu kwa pointi 65, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba Sports Club mwenye alama 57. Nafasi ya tatu itakuwa ikiendelea kushikiliwa na Azam FC akiwa na alama 47, huku nafasi ya nne ikiendelea kushikwa na Singida Big Stars mwenye alama 46 48, huku nafasi ya tano ikiendelea kushikiliwa na Geita Gold mwenye alama 34. Nafasi ya sita itaendelea kushikiliwa na Kagera Sugar mwenye alama 32, nafasi ya saba na Mungu FC mwenye alama 32, huku nafasi ya nane ikishikiliwa na IF mwenye alama 30, nafasi ya tisa Mtibwa Sugar mwenye alama 29, nafasi ya 10 Mbeya City mwenye alama 27, nafasi ya 11 KMC mwenye alama 26, nafasi ya 12 Coastal Union mwenye alama 26, nafasi ya 13 Tanzania Prison mwenye alama 26, huku nafasi ya 14 ikiendelea kushikiliwa na Dodoma Jiji mwenye alama 24, nafasi ya 15 itaendelea kushikiliwa na Ruvu Shooting mwenye alama 20, huku nafasi ya mwisho 16 ikiendelea kushikiliwa na Tanzania Prison ambaye huyu tunategemea anaweza kushuka daraja atakapocheza playoff dhidi ya Ruvu Shooting ambapo wataweza kutamatika, huenda wakajikomoa kutoka huko, lakini kwa msimamo wa ligi ulipofika timu zote zimekuwa zikipambana kuhakikisha wanasalia katika ligi kuu. Kwa hiyo huenda Ruvu Shooting pamoja na Tanzania Prison tukaona tukawashuhudia katika msimu ujao mmoja wao hayupo baada ya kucheza playoff baina ya timu hizi mbili. Lakini pia nikwambie, kama ni mara ya kwanza unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, basi ni kuombe ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa wa kubofya neno subscribe na kutani on alama notification, basi ni kuombe kwa muda huu ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu tutakapokuwa tukiziweka katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi na uchambuzi wa michezo iliyopigwa leo pamoja na msimamo wa ligi kuu NBC Premier League March 12 mwaka 23. Ngoswe Brand. Sina la ziada tena, nikutakie wakati mwema kabisa wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Usiache kuambia ndugu jamaa na marafiki wa subscribe, wa like, lakini pia wa comment. Asante sana, until next time, bye bye.